Kamati ya mazungumzo ya upatanishi nchini hii leo inaendelea na mazungumzo katika ukumbi wa Bomas baada ya kamati ya kiufundi kudurusu hoja zilizowasilishwa na Wakenya na asasi za kiraia kwa muda wa wiki moja. Melita Oletenges anafuatilia taarifa hii na sasa hivi ningependa tuungane naye mubashara kutoka Bomas. Melita, kipi kigeni uliko na hasa katika ukumbi huu wa Bomas kuhusiana na mazungumzo ya uwiano?
Mwenzangu Nick, tuko katika ukumbi wa Bomas kama ulivyosema, na mazungumzo ya kamati ya upatanishi nchini au kamati ya maridhiano inaendelea hii leo baada ya kamati ya kiufundi kudurusu baadhi ya hoja zilizokuwa zimependekezwa na Wakenya pamoja na asasi za kiraia, hoja ambazo kamati hiyo ilikuwa imetoa muda kuwaruhusu Wakenya vilevile kupendekeza baadhi ya mambo ambayo wangetaka kamati hiyo kujadili, ikiwa ni pamoja na hoja ambazo tayari zilikuwa zimeafikiwa na kamati hiyo ya pamoja ambayo inawaleta viongozi kutoka mrengo wa Azimio la Umoja na vilevile Kenya Kwanza, ujumbe wa Azimio la Umoja ukiongozwa na kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka na ujumbe wa Kenya Kwanza ukiongozwa na kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa ambaye ni Kimani Ichung'wah. Kwa hivyo hii leo tunaarifiwa kwamba kamati hiyo itakuwa inaangalia ripoti ambayo itakuwa inawasilishwa na kamati ya kiufundi. Kumbuka kwamba baada ya kamati ya kiufundi kudurusu zile hoja ambazo zilikuwa zimewasilishwa na Wakenya na asasi za kiraia, basi hii inamaanisha kwamba kamati hiyo itakuwa inaangalia hoja ambazo zitakuwa zina jumuishwa katika majadiliano na zile hoja ambazo tayari zilikuwa zimeafikiwa kujadiliwa, ili kupanga tu kuwa na ratiba rasmi na taratibu rasmi ambao watakuwa wakifuata wakati ambapo watakuwa wanajadili hoja hizo. Kwa hivyo baada ya muda usiokuwa mrefu basi tutakuwa tunapata taarifa kutoka kwao, lakini tulichoshuhudia kufikia sasa ni kwamba tu wanakamati kutoka pande zote mbili tayari wamo chumbani humo ambapo wanaendelea na mkutano huo ukiongozwa na wenyekiti wawili ambao wanaongoza mikutano ya kamati hiyo. Lakini kumbuka kwamba Nick, kumekuwa na hoja kuhusu muda. Kumbuka kwamba siku 18 tayari zimekatika tangu mazungumzo haya kuanza, na kumekuwako tu na hali ya kungoja ngoja tu kufahamu ni vipi ambavyo mazungumzo haya yatakuwa yakiendeshwa, na baada ya hoja hizo kutoka kwa Wakenya kuwasilishwa, basi muda umeonekana kwenda zaidi. Lakini tukizungumza tu na mwenyekiti wa ujumbe wa Azimio aliweza kutueleza kwamba kamati hiyo tayari inaangalia muda vile vile na kuhakikisha kwamba watakuwa wakijadili hoja ambazo walikuwa wameafikiana kuwa watakuwa wakijadili katika mazungumzo haya. Kumbuka kwamba hoja hizo zinagusia kubuniwa kwa kamati ya IEBC, vile vile kuna suala hilo la kutekeleza sheria ya jinsia kuwakilishwa bungeni au two-thirds gender rule au thuluthi tatu. Natumai kwamba kisami yangu iko mufti zaidi. Kumbuka kwamba hiyo pia ni mojawapo mambo atakuwa akijadili hapa, pamoja na masuala mengi zaidi ambayo yamekuwa masuala ambayo yameibua tetesi kati ya pande zote mbili. Kwa hivyo tunamakinika zaidi hapa Bomas kufahamu tu ni yapi ambayo watakuwa wanazungumzia hii leo, vile vile na taarifa ambayo tutakuwa tunapewa baada ya mazungumzo hayo. Kwa hivyo Nick, tuko hapa ange zaidi kuwajuza watazamaji wetu yote yanayojiri kutoka ukumbi wa Bomas.